Ni mtu wa prophecies na unaona Wakenya ni kama watoto wako wenye utakaa tu ukiwadanganya kila siku. Wewe kila siku ukiamuka unapanga tu maneno ya kudanganya Wakenya. Kama hii tunapinga hii ya electric motorbike. Wewe fanya zile zenye ulipromise hata wakati ulikuwa unafanya campaign. Fanya zile umalize, ndio ufanye hii ya electric. Hii hatujakataa, ndio ni mambo mazuri, lakini fanya zile umalize kwanza ndio uingilie hii. Unaona Ruto sahii unataka kunyanyasa mpaka watoto wetu wenye wamemaliza shule wanataka wakule, sababu Kenya haina kazi ya kupea vijana kazi. Sasa hawa watoto wetu wameingilia hapa, hawa vijana wetu wameingilia kwa kama content creators ili wapate ugali jioni. Lakini munipe masikio, tunataka kuongea kuhusu huyu Ruto, anaitwa Mr. Promises.
Mr. Lies. Bwana Lies.
Bunge hoe, bunge tibi. Last year mwezi wa 8 tulienda kwa uchaguzi ya watu wa siasa. Hatukuenda kwa uchaguzi ya watu wa kanisa, ya maprophets. Tulienda kwa uchaguzi ya watu wa siasa wenye watatuongoza kwa hii Kenya. Tukaweza kuchagua president ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Leo hii Ruto amekuwa prophet. Sasa ni kama Kenya hatuna president. Tuko na prophet mwenye ana prophesy the coming of things. Hiyo ndo tumesema hapa leo. Yenye nataka kusema hapa kulingana na vitu zenye alisema jana about electric motorbike. Kama Ruto ulishindwa tu kuregeza bei ya unga, utawezaje kuleta pikipiki ya stima? Ruto, tumekujua we ni mtu wa prophecies na unaona Wakenya ni kama watoto wako wenye utakaa tu ukiwadanganya kila siku. Wewe kila siku ukiamka unapanga tu maneno ya kudanganya Wakenya. Sijui my intelligence wako wenye wanakujanga kwako wanakuambiaga tu uongo, uende useme uongo mbele ya watu. Jana ni kama uliona wale wenye walikuja hapo kwako kusikiza maneno zako walikuwa watoto. Ukweli ya kwamba Ruto umezoea Kenya vibaya sana na uongo. Sisi sahii tumechanuka, hatuko kwa enzi za Moi, tuko kwa enzi tuko kwa 21st century, 22nd centuries. Si mambo ya kudanganyana. Tuna mark your words each and every day. Wewe ndo ule mwenye alituambia atatulegeshea mambo ya gas, atatuletea mambo ya gas mpaka tununue ya 300. Bunge hoi. Huyu ndo alituambia atatuletea mahindi ya 70 bob. Sasa hii inafika miezi 8 hatujawahi ona hizo vitu. Sasa hii inafika miezi kadhaa hatujawahi ona Ruto akifanya hata kitu kimoja. Ruto, bei ya unga yenye tuliona ukipunguza, ulipunguza makaratasi za kuweka unga, si unga. Bunge hoi. Ulipunguza makaratasi za kuweka unga, si unga. Unafaa ujue kitu kama hiyo. Haya, kuhusu gas. Gas ulisema utaleta affordable house, ni gas yenye mwananchi wa kawaida atatumia, na tukakupinga hiyo, na vile tulikupinga sababu tulijua hauwezi fanya. Kama hii tunapinga hii ya electric motorbike. Wewe fanya zile zenye ulipromise hata wakati ulikuwa unafanya campaign. Fanya zile umalize, ndio ufanye hii ya electric. Hii hatujakataa, ndio ni mambo mazuri, lakini fanya zile umalize kwanza ndio uingilie hii. Sasa hii uko na millions of promises, hata moja hujawahi timizika, hata moja hujawahi fanya, hata moja hivi hujawahi fanya. Sasa wewe tunaelekea wapi? Bunge hoi! Tuko na mtu ambaye anaitwa Zakayo. Wewe haja yako ni kunyanyasa Wakenya na kupandisha ushuru na ukule vizuri. About bill yenye iko kwa parliament ambayo tunajua inaenda kupita. Ndio hata sisi tunataka ipite, ndio tukuonyeshe Ruto heshimu wa Kenya. Ndio ile siku itapita, tutakuonyesha hii Kenya si ya mama yako, hii Kenya si ya mtoto wako, hii Kenya si ya nyanyako, hii Kenya ni ya kila mtu. Ulizaliwa ukaipata, Mr. Ruto. Hii ni strongest term ya bunge la wananchi la Manyatta. Respect Kenya, Ruto. Respect Kenya ili sisi tukuheshimu. Respect us ili tukuheshimu. Achana na mambo ya kudictate things. Na hapa Kenya tuko na court, tutakupeleka bado na tutakufanyia maandamano ili utoke hapo. Bunge hoi! Kitu yenye nataka kusema hapa about ingine yenye iko kwa hiyo bill inaitwa Inaitwa content creators. Unaona Ruto sahii unataka kunyanyasa mpaka watoto wetu wenye wamemaliza shule wanataka wakule, sababu Kenya haina kazi ya kupea vijana kazi. Sasa hawa watoto wetu wameingilia hapa, hawa vijana wetu wameingilia kwa kama content creators ili wapate ugali jioni, lakini wewe unataka yani hutaki hata kuona mahali kuna pesa. Ruto, wewe na pesa, kwani ulizaliwa siku moja? Ruto, wewe na pesa, kwani ulikatwa kitovu na pesa? Si mimi ndani ulikatwa kitovu na kijembe? Kwani pesa ndio ilikukata kitovu? Mahali pesa hii hutaki kuona. Kwa content creators hiyo tumekataa kabisa. Heshimu watu wa content creators, usijaribu hata kukata. Na ukijaribu kukata hata hiyo kitu kidogo, tutakuonyesha mahali tutakupeleka. Bunge hoi! Tutakuonyesha vile utaheshimu wa Kenya. Hiyo tumekataa kama bunge la wananchi, juu sisi ndo watetezi wa wanyonge. Tumekataa about content creators, asijaribu kuingilia ma YouTubers, asijaribu juu mtu anang'ang'ana apate hata 1000 views, wewe unataka tena kukata 15%. Bunge hoi! Hiyo tumekataa na tumekataa kabisa Mr. Ruto, na hii kufikie hata huko kwa State House. Unafaa ujue hii Kenya si ya ule mtoto wako mwenye anavaa vibaya. Hii Kenya si ya ule kijana yako. Hii Kenya si ya bibi yako. Hii Kenya ni sisi wote na tunahitajiana hata kesho. Bunge hoi! Jambo lingine, leo ni siku yangu, mtanipea tu ruhusa niongee tu madam. Jambo lingine about dictatorship. Tuliona Mr. Riggy G, Mr. Gachagua akisema eti Ruto, wewe funga masikio tufanye mambo yetu. Kwani ati usisikize mambo ya hawa watu? Kwani nani aliwaweka hapo? Ati anasema sisi Ruto afanye tu jambo mbaya na Ruto afunge masikio asisikie kilio chetu. Kwani tuko Uganda ama tuko Kenya? Bunge hoi! Hii Kenya si Uganda, bwana Riggy G. Wacha kuforce watu na kitu yenye hawataki. Najua ulisema hata jana kuhusu mamedia eti mnafanya vitu vizuri, lakini medias hawaoni mambo mazuri. Sisi tangu muingie hapo ni miezi 8 hatujawahi ona kitu kizuri. Mabaya tu ndo tunakutana nayo. Bunge oye! Mabaya tu ndo tunakutana nayo kila siku tukiamuka hapa. Saa hii ndo tumeona mpaka bei ya sukari imefika 500. Bei ya sukari na simiti zinatosana. Bunge oye! Sasa hiyo ni mtu mwenye tutasifu kazi yake. Hatuwezi sifu kazi yako sababu unatunyanyasa. Mabaya mazuri pia mkifanya mkitenda tutashukuru. Mabaya mkifanya tutakataa. Bunge oye! Na hiyo tutakataa kabisa. Jambo lingine nataka kusema tena ni about house fund. Niliona vile ulikuwa unapendekeza sana kuhusu house fund jana, na vile ulikuwa unaongea ni kama ishapita tayari, unangoja tu signature ipite. Ndiyo, wache ipite tu, lakini Ruto umenyanyasa Wakenya. Wewe usinilazimisha kujenga nyumba juu hata kitambo nilikuwa naishi na nilisema hapa juzi, mimi niko na nyumba ya matope mabati 21 full stop. Sitaki ingine, sitaki yako yenye nitaishi baada ya miaka 15. Raila anaweza ita maandamano leo, polisi wako wenye unawapea pesa waniue. Nani ataishi kwa hiyo nyumba yako after 15 years? Hiyo hatutaki na tumekataa kabisa. Wewe usilazimishe mtu kusave pesa. Ulisema eti hata kama hutaki tutakusavia. Mimi niko na account yangu inaitwa KCB, mwingine ako na cooperative, mwingine ako na Equity. Usimlazimishe kumsavia pesa. Wewe Ruto tunakujua na pesa. Bunge oye! Wewe tunakujua na pesa, hatuwezi kuamini kwa pesa yako, kwa pesa yetu. Pesa yetu hatuwezi kukupea ati utusavie. Kwani wewe uko na banki Kenya? Sisi tuko na mabanks, hata kwa home bank tuko nazo. Tuko na mpaka mkebe ya kuweka mapesa. Wewe huwezi kutuwekea mapesa zetu. Usijaribu kukata pesa ya mfanyikazi wa hapa Kenya. Wewe unataka hiyo bili pite ili wewe uongeze msara, uongeze msara ili uweze kufanya mambo yako. Na wewe pesa ya Wakenya unatumia vibaya. Unaenda manchi za nje hauleti faida. Hiyo tumekataa na tumekataa kabisa. Bunge hoi! Jambo lingine. Leo mtanipea tu time.
Wewe ongea. You are the boss.
Jambo lingine. Mimi kama deputy president wenu bunge, mayouths wanateseka sana. Mayouths hawana kazi. Mayouths hawana ajira. Mayouths hawana kila kitu. Hata mahali pa kulala mayouths hawana. Na sisi mlituweka hapa ili tuwatetee. Sasa ukisikia mtu anataka kunisika sababu natetea wananchi, Ruto, Mimi unishike leo unifanye nini chenye usifanye ni uniue, lakini kunishika nitatoka nje na nitasema mambo yenye inaumiza mayouth. Bunge hoi, mayouth tutawatetea na mkwe gangari kusupport sisi, na tunataka kuambia Wakenya wote ambao wanaitwa mayouth, sasa ni time yenu. Wewe sasa ukienda pale Huduma Center pale, Huduma Center pale utapata wazee wenye wamefika miaka 68 ndio bado wameajiriwa na wanataka tu sisi tuwapigie makofi tu wakitunyanyasa. Ukienda hospitali pale utapata wazee mwenye ameshafikisha miaka kadhaa hataki kuondoka ofisini ili aachie vijana waajiriwe. Ukienda hapo kwa counties unapata tu wazee wazee ndo wamewekwa hapo na wayouth wako wengi wanaumia. That's why tuko kwa mahali ambapo inaitwa rotted country. Rotted country. Huwezi pata vijana ako na kazi, huwezi pata kijana ako na kazi, kazi yake ni kukunyang'anya. Sababu gani? Huwezi mpea kazi. Wewe ulituondolea youth kazi mtaani. Bunge hoi, bunge hoi, kazi mtaani ilikuwa inasaidia mpaka hawa mama wetu, wewe umeenda ukatoa. Kwa nini Ruto? Kwa nini Ruto? Linda Mama ilikuwa inasaidia mpaka watoto wa mama zetu kuzaa. Sasa hii hata wamama wetu umepandisha kila kitu mpaka hizi vitu za kujifunika wakati wanaenda juu huko juu huko mwezini. Sasa hii wanatumia sasa hii bunge hoi, bunge tibi. Sasa hii wanatumia maboksi. Maboksi wanatumia maboksi yako ya hizi za unga yenye uliregeza chini. Wanatumia maboksi sababu gani? Hawana pesa. Umepandisha mpaka parts. Bunge hoi. Wacha tuite spoon a spoon a spoon. Umepandisha mpaka parts. Wa mama wetu hata hawezi nunua parts sababu ziko bei ziko juu. Sasa atanunua parts na atanunua unga. Sasa hii wanatumia magunia wanajifunika nayo. Na hiyo tumekataa kabisa. Ruto weze kuwa na roho ya utu. Bunge hoi. Na tunataka hii sasa ifikie Bwana Raila Odinga. Raila Odinga ulianzisha Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi ilianzishwa, wacha niwape historia kidogo. Bunge la Wananchi ilianzishwa 1994. Ilianzishwa 1994 kama baba wa Raila bado hako, ikaanguka. 1997 ilianzishwa tena na Raila, ikaanguka. The year 2007, the year 2008 iliamushwa tena na bwana huyo huyo Raila, ikaanguka. 2014 tena Raila alituwekea Bunge la Wananchi, lakini kwa vile hatukukuwa na constitution ilikuwa inatuguard, watu walikuwa wanatulinda. Sasa sahii nawahakikishia sahii Bunge la Wananchi iko na uwezo ya kusema kila kitu yenye unataka, na ndio maana tulipitisha kitu ambayo inaitwa freedom of expression. Bunge hoi! Hiyo unasema kila kitu inakumiza kwa hii serikali ya Ruto, na tunawaambia Ruto, tutakwambia leo, tutakwambia kesho, tutakwambia jioni, tunakwambia asubuhi, bora tu usituue. Bunge hoi! Tutakwambia na uweke jela ya kutufunga sisi zote, juu Wakenya sahii wanaumia. Bunge hoi! Nataka niseme ya mwisho alafu nikaribishe bwana president yeye pia anene kidogo. Chenye iko sahihi our creators, our medias. Wakenya wanaumia na hatuwezi nyamaza Wakenya wakiumia. Lazima sisi tujitokeze. Maandamano inakuja hapa. Bunge hoi! Maandamano inakuja hapa. Na tunaomba Mungu sana hii bili ipite. Na ili tuweze kuonyesha Ruto, bunge hoi! Ili tuweze kuonyesha bwana Ruto, you are not the final judgment. The power is belong to the sovereignty of people. Na wewe si wa kwanza hapo. Tulikuwa na bwana Moi alikuwa dikteta vibaya sana. 24 years. Tulikuwa na bwana Kibaki, yeye alituletea mambo mazuri. Tumekuwa na Uhuru ametuletea mambo mazuri. Lakini the fact wewe ulikuwa kijana wa Moi na huyo Rigathi Gachagua, mlikuwa vijana wote wa Moi. Huyo Rigathi Gachagua ameumiza watu hapa akiwa DO. Bunge oye! Wewe umeumiza watu sana ukiwa kwa YK 1992. Umeumiza watu hapa wakati ile ulikuwa mpaka kuku yako unakata ushuru. Ndio hii mtu analeta sahihi. Mpaka ng'ombe yako ukatie ushuru ndio unaleta sahihi. Na hiyo tutakuforce, we will force you to respect the people of Kenya. Sina mengi, wacha nikaribishe bwana president.